Naomba nisaidie maji ya kunywa. Manyanya, nisaidie maji.
Je, unatamani kumwona Violet akifa baada ya kutelekezwa na Manyanya? Au unatamani kumwona Violet asife kwanza bali aendelee kuishi na iwe ni funzo kwa wanawake wote wanaoshindwa kuishi na waume zao? Yaani wanawake wote ambao wanashindana na waume zao. Hili liwe ni funzo kama Violet ambacho anakipitia. Unadhani afe au asife? Na wapo watu wanaodhani kwamba Manyanya anachokifanya, Manyanya amekuwa ni katili sana. Je, wewe unadhani ni kweli Manyanya amekuwa ni katili kwa kile ambacho anamfanyia Violet? Au anachofanya Manyanya ni sahihi kwa maana ya kwamba kumfundisha Violet au kumpa somo Violet kwa kile ambacho anakifanya, kwamba hastahili kushindana na mwanaume hata siku moja? Yaani mwanamke kushindana na mwanaume ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Unadhani Manyanya anachokifanya ni sahihi kwa maana ya kwamba kumfanyia vile Violet, au ni kweli ni ukatili ambao hastahili kufanya hivyo, au ni funzo tu ambalo anampa Violet kwamba anachokifanya si sahihi? Unadhani ni nini ambacho Manyanya anakifanya? Je, Manyanya yupo sahihi au hayupo sahihi? Na je, unatamani kumwona Violet afe au asife? Andika kwenye comment kile ambacho wewe una shauku na unatamani kuweza kutazama katika sehemu inayofuata ya mwendelezo wa Dunia. Lakini kuombe pia sambamba na hilo, endelea kutusupport. Na kutusupport ni kubaki na sisi kwa kubonyeza neno subscribe hapo na kubonyeza alama kengele, ili kwamba sehemu inayofuata ya mwendelezo wa Dunia ukishatoka unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuitazama. Kwa hivyo ni kuombe tafadhali, wakati huu chukua hatua ya kuweza kutusupport hapo kwa kubonyeza neno subscribe na bonyeza alama kengele ili uweze kuenjoy na kufurahi zaidi katika sehemu inayofuata ya mwendelezo wa Dunia. Fanya hivyo na mambo yatakaa vizuri zaidi na zaidi. Yes, wacha tuangalie review kwa ufupi kuhusiana na sehemu iliyopita ya mwendelezo wa Dunia. Kama bado hujatazama sehemu iliyopita, unaweza kawahi kakimbia chap Asma Films ukatazama sehemu iliyopita na then mambo tukaendelea nayo. Lakini kikubwa ni kwa habari ya Violet. Violet baada ya kuugua na kupelekwa kituo cha polisi akawa ameuguzwa kiwango cha kurudishwa tena nyumbani. Sasa hali inaanzia pale nyumbani, na hapo ndipo ambapo tutakwenda kupazungumzia kwa kina kuhusiana na Violet. Kikubwa ni kwamba Violet baada ya kuzuiwa na mambo mengi kuyafanya, hatimaye sasa ameweza kuugua katika kiwango ambacho hawezi kufanya kabisa jambo lolote. Kama ambavyo mmeweza kushuhudia, Violet ameweza kudondoka chini baada ya kukosa nguvu ya kuendelea kutembea. Sasa issue ni kwamba Violet amekufa au bado hajafa? Na wewe unadhani inawezekana Violet akifa, kuna uwezekano wa Manyanya kuweza kuendelea kukaa vizuri zaidi akiwa na Mati, au jumba alilokuwa nalo Kathe, jumba alilokuwa nalo Vae, kwa maana ya kwamba kwa kile ambacho wamekichuma na Manyanya hastahili kabisa kuweza kuondoka bila ya kuweza kupata chochote kile. Je, ni kweli anastahili kubaki na kuendelea kusubiri hatima ya pesa ambazo walizitumia pamoja na Manyanya kuweza kununua vitu vyote ambavyo wako navyo? Unadhani ni kweli Violet anastahili kusubiri au angefukuzwa this time, angeondolewa kabisa asiwepo, kwa maana kwamba ataendelea kuharibu? Ni kipi ambacho wewe unatamani? Ni kipi ambacho wewe unadhani na unafikiri kitakuwa katika sehemu inayofuata ya mwendelezo wa Dunia? Andika kwenye comment, lakini kile ambacho mimi nakwambia ni kwa habari ya Violet, mambo ambayo atakwenda kuyapata katika sehemu zinazofuata za mwendelezo wa Dunia. Amini usiamini, mambo mazito yanakuja kupitia series yetu nzuri ya Dunia. Naamini Wewe ni miongoni mwa wafuasi, miongoni mwa wapendwa na wakeleketwa wa dunia. Kwa hivyo usikae mbali, usikae mbali. Cha kufanya ni kwamba wewe endelea kubaki na sisi hapa hapa ili uweze kuenjoy zaidi. Yes, fanya hivyo na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Lakini kikubwa ambacho nimeshakwambia ni kwa habari ya Violet, kwamba Violet, wengi team Violet automatically wanatamani kuweza kumwona tena Violet aendelee kusurvive. Na ikumbuke kwamba kama Violet akifa, ina maana Violet akifariki, ina maana kutakuwa kuna namna ambayo kuna mambo mengine hayatakwenda sawa, kwa sababu tayari uwepo wa Violet kulikuwa kuna chain fulani ambayo imeshatengenezwa. Kwa hiyo kuondoka kwake kuna pengo ambalo litaweza kuonekana katika sehemu yake ya kazi ambayo litakuwa katika hali ya kawaida. Sasa hapo ndipo ambapo mambo yatakuwa ni mambo zaidi. Naamini wewe ni team Violet au team Martin. Kuna namna, kuna mmoja ambaye amekuwa kama sehemu ya kuweza kuimarisha uhusiano kati ya Manyanya pamoja na Violet. Unadhani inawezekana kuweza kurudiana nao tena? Yes. Baada ya hapo mambo yatakuwa ni mazuri zaidi, na kwa asilimia fulani kama Violet akifa, ina maana kuna uwezekano mkubwa wa series yetu nzuri ya Dunia kufikia tamati, kwa sababu Violet ni miongoni mwa wahusika wakuu ambao wamechukua nafasi kubwa sana kwenye movie yetu nzuri. Kwa hivyo naona kama Violet ataweza kufariki this time, haitachukua raundi kubwa sana kuweza kufikia tamati, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitoa faida nzuri na faida za kusikilizwa, kwa maana kwamba zimekuwa ni njema zaidi, ni kwa sababu ya mambo yote ambayo yanaendelea. Sasa sijui kama wewe kwa upande wako ni nini ambacho unadhani kitakuwa ni kizuri, kwa sababu tayari watu hawa wameshakwisha kuachana, tena sio kuachana tu, kama ambavyo wameweza kutumia ngazi kuweza kupanda, na vivyo hivyo nilikuwa sifahamu kwa namna ambayo Violet anafanya, lakini kikubwa ni kwamba ninaamini una shauku yako, nina furaha, una furaha, na kikubwa ni kuangalia namna ambavyo Violet asiwe sababu ya kuweza kumzuia Manyanya kile ambacho natamani kukifanya. Naamini Manyanya kuna vitu vingi sana amevipanga kuweza kuvifanya. Moja ya vitu ambavyo amevipanga ni kuweza kuandaa mazingira ya mambo kuwa mazuri zaidi, kwa sababu tayari kuna watu ambao wameshaanza kuferi kwa namna moja au nyingine, wanarudisha vitu ambavyo si kweli. Yes, ni hivyo, wanarudisha vitu ambavyo hakika vinakuwa si heri sana. Kwa hivyo cha kufanya ni kwamba ili uweze kuenjoy, uweze kufurahi zaidi kwa habari ya sehemu inayofuata ya mwendelezo wa Dunia, ni wewe kuendelea kubaki na sisi. Na mimi nina shauku kuweza kutazama ni nini ambacho Manyanya amekuwa na hatima nacho, ni nini Violet amekuwa na hatima nacho, ni kitu gani ambacho kitaleta mabadiliko makubwa hususan katika tasnia nzima ya Dunia. Sasa ili uwe mtu wa kwanza, endelea kubaki na sisi, na kubaki na sisi ni kubonyeza neno subscribe hapo na kubonyeza alama kengele, ili kwamba sehemu inayofuata ya mwendelezo wa Dunia ikitoka unakuwa mtu wa kwanza kuitazama. Yes, fanya hivyo na mambo yatakaa vizuri zaidi. Kwa hivyo ni kuomba tafadhali endelea kubaki na mimi kwa kusubscribe hapo, bonyeza alama kengele ili kwamba sehemu inayofuata ya mwendelezo wa Dunia ikitoka unakuwa mtu wa kwanza kuitazama. Mpaka hapo nafikia tamati mwa video hii, nikushukuru sana wewe ambao unatazama, nikushukuru sana wewe ambao unaendelea kusupport kwa kusubscribe hapo. Hakika unafanya jambo la maana sana. Nikutakia saa mwema, tukutane katika sehemu inayofuata. Asante sana.